Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa.
Okay.
Tuko na Mange Kimambi na Mange Kimambi dada huyu bwana na vituko.
Mm.
Jana bwana ameenda club.
Yeah.
Ameenda club na nadhani hii hapa hivi ilikuwa ni mwendelezo wa kusherehekea party ya mtoto wake kuzaliwa, au sio?
Okay. Ya kijana wake. Okay. Yep.
Sasa bwana akaamua kwenda club ku dance na nini, kuburudisha akili.
Mm. Yeah.
Lazima vitu kama hivi viwepo kwenye maisha ya binadamu.
Yeah, kwenye maisha lazima haya mambo yawepo na tupo kwa sababu wanasema kwamba tunaishi mara moja.
Yeah.
Kwa sometimes kujipa furaha mwenyewe lazima kuwepo.
Kitu cha msingi sana.
Ya kitu cha msingi sana. Wanakwambia fanya kazi lakini usisahau kuishi.
Yeah.
Kuishi ndo hivi anayofanya. Lakini Kimambi aendagi hata kazini huyu eti yeye simuonagi yani eh.
Asi ndio maana kuna watu kuna ali juzi hapa aliweza kuwajibu watu kwamba kuna watu ambao wanadhani sina kazi, akawaonesha pale ana kampuni, ana kampuni, ana maproject ambayo ameshaanzisha na anaheshimika kama bosi.
Yep. Sina kazi ya. Ana project zake ameshaanzisha. Mm. Mm. Yep.
Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kufika pale club akawa anacheza cheza na nini, kuna mzee mmoja bwana akajitokeza na akamuomba to dance.
Okay. Mm. Mm.
Mzee fulani hivi wa kizungu, naonekana ana hela sana huyo mzee.
Mm. Huyu mzee ni wale wazee ambao Makimambi anakuambia ni wale wazee ambao akishakuona tu hivi sema kabinti vipi aka?
Sasa
Akawa amemfuata. Mbona?
kumbe bwana Mange Kimambi ndio maana anajidaia sana kuwa na kamwili kadogo, kwa sababu anajua ndo soko la
Mm. Sasa mbona huyo mzee, kwa hiyo huyo mzee alimuona Mange Kimambi ni umri umeenda, kwa sababu mimi Mange nikimwona hivi kama ndo mara ya kwanza najua ni kabinti hapa kadogo, kwa sababu jamaa aliyeenda ni umri wake ni mkubwa sana.
ndio si
Hakofia baka ni kadogo aka ni kanafunzi tafungwa.
Bwana, tuangalie kwanza hapo hiyo video hiyo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, unaona kabisa kwamba kuna mzee hapo alipomwona Mange Kimambi ana dance na nini, akaamua kwenda kumwomba acheze, lakini Mange Kimambi akawa amemtolea nje.
Mm.
Mzee akapitiliza akaendelea na safari, aibu ete kurudi ulikotoka.
Okay. Mm. Mzee alienda kumnong'oneza neno moja pale, alimwambia Mange Kimambi, alimwambia, lakini Mange Kimambi akamvungia.
Si ndio akamtaka wa dance akakataa. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika hivi: hivi kwa nini wanaume wakiona mwanamke anacheza peke yake huwa wanahisi anatafuta bwana au labda yupo single? Jamani, wengine tunacheza kwa raha zetu, ila mabwana tunao na hatutaki kutongozwa, na ukitusogelea uta nini? Utashushuliwa faster.
Okay.
Mshushue mzungu.
Kwamba yeye sio kila mtu anayemuona anacheza cheza ukahisi yupo single.
Kwa mzee kumbe alienda kutongoza.
Alikuwa amemfuata binti, amemwona, alikuwa amekaa kwenye meza yake, akaona namna gani akalimba kanajiamini, akawa anacheza pia, ngoja nikacheke basi.
Kwa kumbe akwenda kumwambia tucheze.
Akaenda tucheze, alikuwa ameenda moja kwa moja kumfuata, anahitaji
Labda pale lilipo likafika moja kwa moja akamwambia, how are you? I love you.
you look so beautiful, no?
I love you so beautiful.
So amazing.
I love you so much.
Ameandika hapo, by ameandika alichoambiwa na yule mzee, lakini akavunga. Aliambiwa kwamba uko vizuri sana, uko vizuri sana, mrembo unaonekana uko vizuri sana. Lakini Mange Kimambi akamwambia yeye alivunga.
Bwana Mange Kimambi akasema kwamba zela watu hapo limekuja kuninongoneza. You are absolutely gorgeous. Wewe ni maridadi kabisa.
Uko vizuri sana.
Kwa mzuri sana.
Kwa mzee ya akawa mzee hao ndo wahuni wa Marekani, ndo anakwenda kusomea Sonia huko.
Kumbe mzee muhuni.
Nani Mona Lisa anakimbia wazee wa Tanzania ambao wana busara, anakutana na wazee wa Marekani. Hey, you're looking so joy, yeah. Madadi kabisa binti. Sauti haitoki. Sauti haitoki.
Wewe jamani kanafiki sana.
Kwa sababu yeye hapana, mimi
Hapo siku hizi umeshakuwa mnafiki sana wewe. Unawanafikia sana mastaa.
nakuwa naongea ukweli kwa sababu wanasema msemo kweli ni mpenzi wa Mungu. Yeye anasema kwamba hivi mimi nimekulia kwenye jiji hili, Huyu ni Mona Lisa. Na wajua wanaume mnavyoharibu mabinti wa watu wa Tanzania, wanaume wa Tanzania mnavyoharibu mabinti wa chuo. Sasa anakutana na wazee wako Marekani wametulia.
You are absolutely gorgeous.
Yeah, you know, so amazing, you know? Kasonia kanaambiwa kwa nini kanachanganyikiwa kabisa. Lakini jokes, lakini
Sasa hapa anasema kwamba zela watu limekuja kuninong'oneza, you are absolutely gorgeous. Anasema hata asante sikusema, kidogo ni msukume huko.
Sukuma hela. Au labda alikuwa na mume wake Mange Kimambi kwa pembeni.
Tunasukuma hela.
Kwa mzao wazee wako wana visima, ukuta wamewekeza wana visima vya mafuta. Nchi nzima, dunia nzima tunategemea mafuta, magari yatembee, tunategemea mafuta. Kwa hiyo unakuta anamiliki visima 10. Sasa unasukuma pesa hiyo. Unajua ukiona mzee amekufuata, unajua hapa hii ni pesa.
Hii ni hela hii.
Hakuna longolongo. Na wanawake wengi hasa sasa Tanzania ishaona akisimamishwa na mzee, anajua tayari hapa nimeshaokoa, kwa sababu huyu mzee hana maneno mengi. Yaani hapa ni fungu la pesa. Japokuwa kuna Waswahili pia wazee wahuni, kuna wazee wengine wa Tanzania lakini maneno mengi sana. Sasa kwa Mange Kimambi hapo angemsikiliza tu kwanza, akaongea naye, ya vipi fresh. Kwa hiyo vipi? Angepewa hata milioni hata 50, utatumia. Niachie business card yako afu utakucheki baadaye. Labda Mange Kimambi alikuwa na mume wake ndio maana aliogopa.
Anasema ila mjua wabongo nyinyi bwana hampendi vya kwenu. Mnavyoniambiaga mimi ni mbaya, sijui nipo kama mrija wa juisi. Kumbe anayaonaga haya.
Sana.
Anasema mmeona lakini wenzenu wanavyoniona hot keki. Yaani nikisimama kucheza kimadoido lazima nimvuruge mtu akili. Anasema kweli nabii hakubariki kwao. Akaweka emoji za kulia.
Kwamba Tanzania hawamkubali, lakini huko nje ana watu wanaovuruga.
Anavuruga akili.
Kwa hiyo naye kumbe ashajua ndio mbinu zake. Kwa akisema ngoja hapa ni ngoja hapa, ameshakuta mshaona wanaume wamejipanga pale. Ngoja mimi nikapigwe kagoma hapa ni mcheze mdogo mdogo hapa ni enjoy burudani. Alafu najua huko lazima wanaume wataanza kukanyagana tu miguu. Ah, mwanangu, mcheki mali mwanangu, eh? Mcheki mtoto mwanangu, hivi kawapi mtoto aka? Mtoto mzuri sana huyu. Mchekie basi. Dogo nenda. Kwa sababu mzee alikuwa ametumwa. Alikuwa wewe mzee nenda, una hela wewe. Tumekuleta sisi hapa alafu nenda kamuite kamchukue mtoto huyo. Alafu tuletee hapa hivi kwenye meza. Mzee akasema okay, ngoja nikajitahidi. Mzee akafika pale, anamuongelesha kwa maridadi sana binti, lakini Mange akasema kidogo nimsukume. Sasa ningemsukuma mtu mzee wa watu akaanguka, sasa ungepata kesi. Sukuma mzee kama huyo umri umeshaenda hata miaka 78, yani kidogo tu akisukumwa anakata moto, alafu unaanza kumsukuma, sio vizuri. Kwa hiyo watu
Lakini wazee wa kizungu wako strong nasikia.
ya Wachina labda. Wachina wako vizuri sana. Naambiwa mzee wa Kichina anapozeeka na anazidi kuwa kijana, ngumi ndo zinazidi kuongezeka. Ndio maana unakuta wa master, yani wa vijana ndio kuwatafuta wazee kuwafundisha ngumi.
Je.
Ndio maana yake ni moto wa kuotea mbali. Yani anapozidi kuzeeka ndo anakuwa na moto wa kutosha. Lakini wazungu unakuta wazungu tu wanasoma vitabu tu wenyewe, zoa vitabu tu, weka vitabu kwenye, wanasoma tu vitabu ya kitabu zuri sana hiki. Lakini Wachina asubuhi wanamkia milimani kupasua mawe na kuruka masarakasi kwenye mawe. Lakini sisi huku kwetu kuzeeka tunazidi kuwa watoto sasa, na yani tunaishiwa kila kitu kabisa. Kutambaa unaanza kutambaa.
Bwana, baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, naona hapa watu wanasema kwamba zela kizungu linatafuta pa kufia. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu na ujumbe ambao ameandika Mange Kimambi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.